At a dusty corner in GM Embakasi South constituency along Mombasa Road, we find Stephen Oduor bent over motorbike tire. He's happy to get a client, but sad that the 800 Kenya shillings he makes a day cannot stretch far enough to feed his family and clear the bills.
Line time kitu kama wa 150 kwa 1000 ama kwa 800, si unajua imepungua. Sasa ikipungua hiyo bado hujaweka fare. Ukiweka fare hiyo pesa bado inazidi kuteremka chini. Naona ukifika kwa nyumba kuna wenye pia wanataka kukula kwa nyumba.
Stephen believes that President William Ruto's government has forgotten the hustlers.
Umejua saa hii tungepata ule mtu anaweza jua vijana wanataka hii na hii na ile. At least wangetuokoa kwa hii changamoto yenye tuko nayo saa hii.
A few meters away, Benson John waits as his bike is repaired. Once, he could make 2,000 Kenya shillings a day. Today, getting even 1,000 Kenya shilling is a struggle.
Unapata hiyo maisha imekuwa ngumu, unapata unaenda kwa duka, unapata hata mtu anaweza kuwa anakopa chakula, anaenda hata kwa petrol station unapata hata wengine wanakopa. Hata school fees unapata watoto mwezi imeenda, wengine unaweza pata hawajalipa, lakini wanaongea na walimu.
A few meters away, Benson John waits as his bike is repaired. Once, he could make 2,000 Kenya shillings a day. But today, getting even 1,000 Kenya shillings is a struggle.
Spare part unapanda kama ilikuwa inatoka 200, unapata sasa imetoka 500. Kama ilikuwa inatoka 500, unapata sasa imetoka 1500.
When he took power in 2022, President William Samoei Ruto promised to work with the hustlers. One of his promises was that his government is going to be around hustlers, some of them that we have just spoken to here in Nairobi.
Alikuwa anasema yeye akiingia pale, kazi kwa vijana, pesa mfukoni. Sasa hata hiyo pesa ni kama alitoa mfukoni yeye. Alipoingia ni kama hiyo pesa alitoa mfukoni. Hata ile kidogo tulikuwa nayo sasa hakuna.
At a nearby stage, a matatu sits idle. Inside, conductor Isaiah Kimathi tries to catch some sleep. His day starts at 4 a.m., but by mid-morning, business stalls.
Of late biashara imeharibika sana. Sasa hivi mnaona hapa tumepark, huwa tunapark kutoka mwendo wa saa 4, kutoka saa 4 tunaanza tena saa 9.
Isaiah says he once earned up to 2,000 Kenya shillings a day. Now, even at 1,200, he and his driver struggle to make ends meet.
Kama nimehesabiwa 100 ni ya chai, 150 ni ya lunch, naamua kuinama either lunch ama chai ili ni save hiyo pesa niongeze kwa ile ya matumizi ya nyumba.
A 3-year reality check tells its own story. Unga prices have dropped slightly, but fuel and electricity remain at record highs. The hustlers President Ruto promised to uplift are sinking deeper into survival mode. When he came into office in 2022, these were the expectations of the hustlers that he promised to work with. But now he's left with 2 years to get out of office. The question remains, is he going to listen to the hustlers for the 2 years that are remaining, or the narrative is going to be the same? Herman Kamariki, KTN.